Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, MC kasema hadhara inatakiwa ishe saa 5 na ametoka kugonga ajemi ya kifo kabisa. Yeye ndo ametawilisha hadhara hii MC kwa ile ajemi aliyotoka kupiga. Mheshimiwa mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Pwani, wanawavyuoni mliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Maanake sisi wengine mambo ya itifaki ndio tuko mbali kidogo, kwa hiyo tunafikiri hapo tumezingatia. Leo mimi nimetoka mbali sana, hata nilipofika nyumbani hii kanzu niliyochukua sijui kama ilifuliwa au vipi. Mke wangu akaniuliza, hadhara hii ya leo ina maana gani kuona kwenda kwa spidi kubwa kama hii? Na wewe huwa unajiuliza hata ukiwa hapa nyumbani. Naambia hapana, hili jambo zito sana. Hawa wenye hii hadhara hii ya leo mimi nimekuwa nao. Alifu yangu ya kwanza, alifu ya kwanza nimesoma na Hamdani Guba. Hamdani yuko wapi? Shekhe Hamdani, alifu yangu ya kwanza nimesoma na yeye. Aliyetusomesha ni mtu mmoja mcha Mungu sana, ndio maana hawa wakajiita Manazil al-Atqiya. Sheikh Hussein bin Amir Gadwa, Mwenyezi Mungu amrehemu wote. Sheikh Hamdani huyu alifu yangu ya kwanza. Huyu ni mzee mwenzangu, tumetoka wote, tulikuwa vijana na wadogo pale Manara. Aliposema yeye ni Manazil al-Atqiya, hawa watu wamelelewa mahala pazuri. Aliyowalea hawa wana haki ya kujiita hivyo. Mimi nilipelekwa pale kwa sababu pale mimi nyumbani. Si kwanza, zamani watu hupeleka watu kwa ajili ya nasabu zao, nasabu zile pale kwa kaka zangu, lakini shekhe mwenyewe ndio akamwambia mzee wangu, huyu sasa kwanza mpeleke kwa adabu, alafu baadaye nirudishie. Na ikawa ndio hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua, na aliyebaki tuko naye, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Hawa watu mke wangu nikiacha kwenda mwaka mzima mimi nitapata matatizo. Yule Hamdani ana dua mbaya sana, sema la ilaha illallah. Toka utoto akisema wewe utaona basi litakukuta, basi wacha niwahi. Mara ile simu za mwisho zile kupigiwa, ile message ya mwisho nilipofungua nilizima simu makusudi ili wasinipigie. Ile message ya mwisho ile ndio ilikuwa ya hatari. Kwa nini nimeanza na hii? Sina maua. Nimeanza na hii kwa sababu tisa ya kwanza kupiga kwa ajili ya hizi harakati ulizofanya leo, mimi ndo nilihusika. Mchango wa kwanza Shartuli ya tisa waliondoka nayo ili wapate darsa lao. Mimi ndo wa kwanza kufungua jambo hili, na ikawa kama vile wana wasiwasi wasiwasi, lakini pia mlango walioingilia hawa unafanana na ule mlango wa Nabii Musa uliomtoa Misri. Mlango walioingilia kama mlango wa shari, kumbe ndani kuna kheri. Musa katoka Misri Kwa kesi ya kichwa kafika Madiana kaukwaa unabii na mke. Lakini yote yaliyotokea mpaka shekhe akawaridhi hawa akawaridhia, tukawa tuko pamoja, mie ndo kiungo. Si tunaelewana nikisema hivyo? Nimepambana mwenyewe mbele front line mpaka tumemzika shekhe na Sheikh Hamdani, ama sivyo? Nini maana ya sisi tunatakiwa tupendane? Tufanyeje? Tupendane sana. Mapenzi ama kama tunavyompenda Mtume Muhammad au zaidi, na si tupendane. Kuna tofauti ya mapenzi na tendo la ndoa, usichanganye. Tendo la ndoa unaweza kwenda Kimboka ukafanya naye mtu hata umpendi. Usichanganye habari. Maana yangu unaweza kuwa na mkeo ndani na umpendi. Tupendane, weka blanketi kwenye kupendana, kwenye mapenzi, sio tendo la ndoa. Sababu hizi lugha lazima zitumike vizuri, eh? Una mpenzi wako, sio mpenzi yule unavyompenda Mtume Muhammad, sivyo unavyopendana na rafiki yako, swahiba wako, vitu viwili tofauti. Sivyo unavyompenda mwanao. Hebu ngojea kidogo nijifanya na mimi nawadidimiza kwenye maji marefu kama mwana wa chuoni, kumbe hamna kitu. Nakupeni mfano wa mapenzi. Hapa namuongelea Al-Karim ibn Al-Karim ibn Al-Karim. Mtu mmoja akiitwa Yakubu alizaa mtoto anaitwa Yusuf. Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Nataka kukuonesheni uzito wa kitu kinachoitwa kupenda, kwa mfano wa mpenzi wa mtu na mwanawe, ili mjue nini maana ya mapenzi. Yusufu alipata mitihani, eh? Sisemi kisa chake, hapana, natoa mfano mpaka sijui wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam wa asabuhu bidhaa. Siishi huko, mimi sitaki kukaa huko wala siishi. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min zahidin. Siko huko, niko bwana mkubwa, mtoto kashapotea. Ile kaeka iliyomkuta yale kwa mahaba ya mwanawe, alilia mpaka machozi yakaisha kwenye macho. Mapenzi ule upendo wake ulipitiliza. Sio kama alikuwa kipofu. Sikiliza, Mungu asema biyafa tainawe, macho yalikuwa meupe. Ili macho yaone lazima yawe na maji. Kama macho yako hayana maji hayawezi kuona. Katika sehemu zinazotoa maji, mojawapo katika kiungo cha mwanadamu ni machoni pia, na sehemu nyingine zote unazijua zinatoa maji, na maji ya namna gani utajaza mwenyewe. Sema la ilaha illallah. Lakini kilichokuja kutokea baada ya miaka, wale kwenda Masri, Yusuf kashakuwa bwana, wakafahamiana. Aliwaambiaje? Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, msipate shida, chukueni kanzu yangu, jasho liliyomo ndani ya hii kanzu, namna baba yangu anavyonipenda, nendeni mkaitupe kwenye uso wake. Mkishaiweka usoni tu pale pale atakuja anaona, ataona pale pale. Sio kipofu, baba ananipenda tu. Sema la ilaha. Wakaondoka wale. Tazama maajabu, Yakubu kakaa kwenye kiti chake kipofu, haoni, ana familia, ana wake zake watoto wawili, ana watoto wake wawili watatu wafanya kazi, wamemzunguka. Maneno aliyosema Mwenyezi Mungu anasema, falamma fasalat al-'ir qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf. Msafara ulipoanza kutoka tu juu ya kiti akawaambia wale watu waliomzunguka, mimi nimepata harufu ya Yusuf. Yakubu yuko Falastini, kanzu ya Yusufu iko Madinatul Harish, ndo wanalikusudia jangwa kutoka Kairo. Bado hawajaanza safari, kilomita 300 hadi 400 kwa gari. Lakini aliye juu ya kiti kwa upendo aliwaambia waliomzunguka, la ajidu riha Yusufa, nimepata harufu ya Yusuf. Kamshiba, shiba, kampenda. Kuna watu hapa hapa wanatotoa watawa wapendi. Bwana mwanao kama na boda boda bora nini nataka lifu. Tofauti ya upendo sasa. Wewe mwanao umpendi. Huyu Madinatul Harish, msafara unaondoka kutoka Kia, kutoka Masri unakwenda Falastini. Mzee anasema inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Nimeona naipata harufu ya Yusuf, ingawa nyinyi mtaniona mie sio salama kiakili. Na wale wakamuona chizi, waambia mzee, 20 years ago Yusufu katoka katika uwanda wa ulimwengu wako wewe, miaka zaidi ya 20, leo usikie harufu yako. Unajua alimwambiaje? Innaka la fi dhalalika alqadim, wewe uko katika upotofu wako ule wa kwanza. Alipoondoka Yusufu ulikuwa unazimia wewe kwa kudondoka, tukahangaika ukapona. Sasa unataka kurudia maradhi. Maana yake ni hiyo, si umeelewa? Kile kipindi cha siku za mwanzo mwanzo za msiba wake ule alikuwa shidani kuliko sasa. Sasa aliposema la ajidu riha Yusuf, wakamwambia innaka fi dhalalika alqadim, wao uko katika upotofu wa zamani. Msafara ukaingia Palestina. Ulipoingia, lamma an jaa albashir alqaw ala wajhihi fartadda basira. Alipokuja yule bwana na ile kanzu mbebu, tayari wamemuona baba huyu, wakatekeleza kitendo cha kumwekea juu ya macho yake, uso wake. Pale pale walipopiga usoni, akaona, kaona tena upya, naona hajatibiwa na maradhi yoyote, hajatibiwa na panado yoyote. Jasho la mahaba, jasho la mahaba ya mwanawe yamemponya macho Yakubu. Nini maana yangu? Hii ndiyo nafasi ya mwisho katika neno kupenda na mapenzi. Hii ndiyo mwisho ya kupenda. Wewe unayempenda Mtume sasa hivi tukiamba bwana, sawa unampenda Mtume, ndani kuna chati kubwa sana, yoyote mwenye mahaba ya Mtume akalipinde litoke huko, nani ataingia? Huyu kapoteza macho kwa mahaba ya mtoto wake. Nini unafikiria? Maana yangu tupendane kwa kiasi hiko, tusemeni inshallah, angalau kwa kukaribia iko kiasi. Kinachotusumbua sie watu wa madrasa tumepoteza kupendana, hatupendani, tunachukua yani tulivyo lile neno vita tumelibadilisha vita kweli.
Vita ile vita tulikuwa kwa kusudiana, wewe piga bayati, nipige rasti, pita chini nipite juu. Hapa tunamsifu Bwana Mtume Muhammad. Sasa hivi vita kweli, sisi tunaelewana, tupendane. Na ndio maana nikasema ujio wangu hapa yameleta mapenzi makubwa, na katika kuishi kwetu tumelelewa na uchamungu mkubwa. Msitutazame sisi hawa waliotulea, sisi tunaweza tukawa tumeteleza, lakini si hatutelezi kama wale. Alafu wengine namalizia, musomeshe watoto wenu mahala penye ilmu na mtu mnayemjua vizuri. Sijui tunaelewana? Sio mnasomesha ovyo tu kwa sababu mtu anajua kusoma. Kuna Mayahudi wanajua kusoma kuliko sisi. Somesheni kwa watu wenye kama vile tulivyokuwa sisi tumesomesha kwa Sheikh Muhsin bin Abdul Ghaffar, ndio hao wakajiita manazili atqiya. Tupendane, tusemeni insha Allah. Mahaba sio kwa kila anayejua kusoma, mnielewe uzuri jamani, eh? Sio kwa kila anayejua kusoma. Sisi tulikuwa tunapelekwa sehemu, ukienda, mimi nilienda kwa shekhe mmoja nikapigwa na baba, shekhe mkubwa, nikala bakora vibaya sana. Tena nienda shekhe alikuwa anasomesha Dahalani, na mimi napenda kujua, bado mdogo, lakini nikaja matokeo yake nikachezea kipigo, akanipeleka kwa babu yangu Sheikh Yahya bin Ahmed, nikasome chini. Sikuenda siku tatu. Siku ya nne akaja shekhe mwenyewe nyumbani na kandili 9 za usiku, kagonga mlango, asema kuja kumsomesha. Mimi katika watata katika hii dunia. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Nisingekuwa na baba yule au wale wazee, alhamdulillah. Basi ninasoma natetemeka. Tumemaliza hii hapa hii Kichangani, tunampeleka shekhe msikiti wa mwisho pale Temeke mwisho, eh? Tulipomzika yule ni babu yangu, mzazi wa mama, yani mamangu mie na baba wa mamangu mie na yule ni baba mmoja. Sisi tunafanya tunarudi nyumbani, kila nikimuongelesha mzee anijibu. Mimi ukinifungua huku na alama mpaka leo, kuni zilichangwa. Yaani manake tulisomeshwa kwa tabu, lakini kwa watu wenye haki ya kusomeshwa. Sisi tunafahamu, sio kujua kusoma kutakusaidia. Wakati mwingine unaweza kujua kusoma ndio kuharibikiwa. Tulipelekwa kusoma kwa watu makini. Ukimpelekea Sheikh Hamis bin Said, huyo hapa mwelewa, yuko sawa, kapelekwa kwa mtu makini. Na sisi tufanye hivyo hivyo, tusemeni inshallah. Lakini pia tupendane, tuache mambo ya kubugudhiana, hata kama tumepishana kimadhhabu na nini. Sisi tumesoma kwa mashehe wa tofauti, lakini kwa sababu wacha Mungu tumesoma na tabi, yani tofauti ucha Mungu tulichotaka sisi. Sasa hivi imefikia hatua hizi ikhtilafu zimekuwa kama vile vita. Maana nilikuta kuna vita moja kule Tanga, mtu kapigwa, yani inna lillahi. Kuna mtihani mmoja amekuta ule Tanga, mtu kapigwa kapelekwa ubaoni alfajiri, kakamatwa na wazee wamemchania kanzu. Kufika pale anaambiwa huyu anakosa gani? Akaambiwa huyu kaswalisha alfajiri hajaleta kunuti. Afande John kaamka na hangover, kanywa kidogo, akasema basi wazee msio na wasiwasi, huyu hapa leo atatoa kunuti. Pita huko, pita nyuma. Afande John aligonga. Sasa wale wazee wako kwenye dawati wanasubiri sheria ifanye kazi kule, wanasikia mtu anapigwa. Umepeleka wapi kunuti? Utatoa kunuti utoi? Mwisho akasikia sauti na inakata ule mtoto. Wale wazee sasa, afande! Njoo mara moja. Huyu kijana tupe sisi wenyewe, tutaenda kumalizana naye msikitini.
Wazee mnakubali kunuti yenu ipotee kijingajinga? Mimi nasema huyu ataleta, nyinyi nendeni saa 4 nyinyi mjatae. Wazee wakasema tusikilize sisi. Tupe. Pewa. Njiani wale wazee wanaona tulifanya vibaya na nini. Yule bwana ana Mungu kama akavaa kopelo kwa ajili ya kuleta kunuti. Sasa yule hakutafsiriwa kuleta vipi, alijua kaiba, yani alikuwa nayo nyumbani kunuti alafu akuileta. Lakini yule bwana anasema mimi kilichoniuzi sana yule afande, baada kama wiki moja nimekutana naye sokoni. Akamwambia dogo, vipi afande, ushapeleka kunuti ya wazee watu wewe? Asema jambo lilimuuma kuliko hata kile kipigo. Yule bwana akabidi atike, wanayo wenyewe wanayo. Madhhabu haya yana namna ya kukhtilifiana, na tumesomeshwa na watu tofauti na namna tofauti, na ikhtilafu zao pia tumekwenda nazo vizuri, na sisi tuwe na adabu nao, kwa sababu inshallah wao wakituvunjia adabu ndio dalili kwamba hawajasoma. Sisi tunaelewana. Sisi tusipowavunjia adabu, kwa sababu tunajua tumesomeshwa, basi inakuwa bora. Nimenichanganya ajabu, nimeongea sana. Niwe radhi ndugu wangu Sheikh Hafidh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.